Rais wa Belarus Alexander Lukashenko amesema Jumatano hii kuwa Kamala Harris wa chama cha Democratic wala Donald Trump wa chama cha Republican hawawezi kuchaguliwa nchini Belarus au Urusi kwa sababu ya hotuba zao tupu za mashambulizi ya binafsi dhidi ya kila mmoja. Lukashenko aliwaita wagombea hao wote wawili wapumbavu. Lukashenko alitoa maoni hayo wakati wa mahojiano na kituo cha Kirusi cha VGTRK pembeni mwa mkutano wa BRICS huko Kazan, alipoulizwa ikiwa alikuwa akifuatilia uchaguzi ujao wa urais wa Marekani na kama anaunga mkono mgombea yeyote. Ikiwa ingekuwa hapa kwetu au Urusi, hakuna mmoja wa hawa wapumbavu angechaguliwa, Lukashenko alisema kwa mwandishi wa habari. Ni jambo la kutisha, mmoja hana uwezo na mwingine anaongea mambo yasiyoeleweka kabisa. Wote ni wapumbavu hawa, aliongeza, akisema kampeni zote mbili zimepoteza mabilioni ya dola bila kutoa mpango wowote thabiti. Huu ni uchaguzi wa kijinga na wa kutisha. Kutoka mtazamo wetu, siwezi kuelewa chochote kabisa. Hata hivyo, Lukashenko alikiri kuwa angependelea Trump achaguliwe tena, lakini si kwa sababu anampenda binafsi au sera zake. Najua kitakachotokea kama Harris ataendelea. Ikiwa Trump atakuja, naam, nadhani hakuna jambo jema litatokea, lakini bado kuna tumaini fulani, alisema. Lukashenko alionyesha mashaka kama Trump ataweza kutimiza ahadi yake ya kumaliza mzozo wa Ukraine, akitambua kuwa ni rahisi kusema kuliko kutenda. Mgombea huyu wa Republican ambaye ni mkosoaji wa ufadhili wa Kiev kwa fedha za walipa kodi wa Marekani ameahidi mara kwa mara kumaliza mzozo kati ya Urusi na Ukraine mara moja. Nadhani tutakwama kwenye vita hivi, isipokuwa mimi ni rais. Nitamaliza, nitafanya mazungumzo na nitajiondoa. Lazima tuondoke. Rais Joe Biden anasema tuondoke mpaka tushinde. Itakuwaje kama Warusi watashinda? Trump alisema mwezi Septemba. Kwa upande mwingine, Harris ameahidi kuendeleza sera za Biden ikiwemo kuiunga mkono Ukraine. Kama rais nitasimama imara na Ukraine na washirika wetu wa NATO, alitangaza wakati wa hotuba yake ya kukubali uteuzi wa chama cha Democratic mapema mwaka huu. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameonyesha mashaka kwamba sera za Marekani kuelekea Moscow zitabadilika baada ya uchaguzi wa mwezi Novemba. Hatufikirii matokeo ya uchaguzi yataathiri sera za Marekani dhidi ya Urusi, aliwaambia waandishi wa habari mwezi Julai, akiongeza kuwa Moscow itafanya kazi na kiongozi yeyote atakayechaguliwa na watu wa Marekani. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.